Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna habari ya kumpeleka jela Rais William Ruto ambayo imeweza kuachiliwa, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ametoa hiyo habari, sababu ni zipi zinachangia hayo yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Lakini kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kondo, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa hauja subscribe, maybe wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki na barikiwa na kila wakati zidi kutufuatilia. Na kuna kengele hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Maana tukiweka kanda mpya, utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwa OMOKENYA TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo, haswa katika kanda hii. Habari ya kusema ya kwamba ya kudai kwamba Ruto baada ya uongozi wake anastahili kutiwa mbaroni na kupelekwa kwa jela imeweza kuachiliwa siku ya leo. Nani ameiachilia? Leo kulikuwa na mazishi ya mwenda zake yule muuza barakoa. Wakati maandamano yalikuwa hapa jijini Nairobi, muuza barakoa kwa jina Boniface Mwangi aliweza kufyatuliwa risasi na afisa mmoja wa polisi, kisha baadaye akapelekwa katika hospitali ya Kenyatta kushughulikiwa, lakini hali ikawa sio hali, akaaga dunia na kupoteza maisha yake. Leo alipumzishwa na baadhi ya viongozi walikuwa pale wakati waliweza kukabidhiwa nafasi ya kuzungumzia waombolezaji. Waliweza kutangaza kwamba ama kudai kwamba Ruto anastahili kutiwa mbaroni na kupelekwa kwa jela mara moja baada ya uongozi. Nani alitoa tangazo hili? Seneta ambaye ni mwanaharakati Okiya Omtatah. Tusikize vile alikuwa anazungumza, kwa sababu sauti hizi ndio zinaenda kuunda msingi katika uchanganuzi wa siku ya leo. Tumsikize Okiya Omtatah.
Sisi tunaomba kwamba tuhakikishe kwamba Kasongo anaingia jela. Hiyo ndio itakuwa funzo kwa Wakenya wote ya kwamba ukipewa mamlaka lazima utumikie wananchi. Kasongo ataenda Kamiti, apende asipende. Huko nyuma alisema hatapatiana mamlaka kwa watu ambao wanampinga, labda nafikiria atakuwa ametoroka.
Matamshi hayo ya Okiya Omtatah yaliweza kuungwa mkono na aliyekuwa waziri katika serikali ya Rais William Ruto, lakini baadaye aliweza kusimamishwa kazi, anaitwa Justin Muturi. Tumsikize.
It's a tragedy that we call President Ruto His Excellency. Ile amri ambayo umesikia viongozi wengi wamesema, ambayo rais ametoa juzi akiwa na hasira nyingi sana, ni amri ambayo ni kinyume cha sheria. William Ruto anatakiwa kuwa nyumbani, na sio tu nyumbani. William Ruto anatakiwa kuwa pale Kamiti.
Kabla nizame kwa undani kuchanganua hizo sauti zinamaanisha nini ama kwa nini wanataka Ruto atiwe mbaroni baada ya uongozi na kupelekwa kwa jela, naomba kuuliza swali na utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, unaunga mkono matamshi ya wanasiasa hawa wawili ama ni siasa wanaendesha? Je, unaunga mkono matamshi ya wanasiasa hawa wawili ama ni siasa wanaendesha za mrengo wa upinzani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni ili kujua ni kipi ambacho kinaendelea haswa, tuwe na picha halisi ya siasa humu nchini. Now, nataka tuangalie kwa nini wanasiasa hawa wanapendekeza kwamba Ruto anastahili kupelekwa jela baada ya uongozi. Point number 1, kulingana nao wanasema ya kwamba Rais William Ruto aliweza kutoa amri ya kuwapiga risasi wanaoharibu vitu za wengine, wapigwe marisasi kwa mguu. Tusikize wakati Ruto alitoa tangazo hilo.
Mimi nataka niwaambie viongozi hawa wa kuishiwa hapa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Unajua watu wanataka kutudanganya ni kama hawa vijana walikosa kazi ati wakati mimi nimekuwa rais. Mimi nataka niwaulize, kwani vijana wote Kenya hii walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Watu waache upuzi bwana, hiyo ni upumbavu hiyo. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Ndio maana viongozi hawa wanasema ya kwamba amri hii haistahili. Ndio wanasema ya kwamba hakuna vile wananchi wanaweza kupigwa marisasi ama kuuliwa, kwa sababu ikiwa mtu amekosa anastahili kutiwa mbaroni na kupelekwa mahakamani na kushitakiwa kwa makosa. Kwa hivyo kulingana na viongozi hawa wa mrengo wa upinzani, wanaona ni vizuri Ruto aweze kukamatwa baada ya uongozi. Lakini je, swala hili linaweza kufaulu? Namba 2, kwa nini wanamtaka Ruto atiwe mbaroni baada ya uongozi? Namba 2, kulingana na viongozi hawa wa mrengo wa upinzani, wanadai kwamba amekiuka katiba iliyopitishwa na Wakenya. Tusikize Okiya Omtatah vile anazungumza.
Na kama unakaa mpaka 2027, lazima utii katiba, lazima utawale kwa msingi ya katiba. Kaa sivyo mambo itakushinda. Ng'atuka mamlakani, watu wachie amani.
Hayo ndio yanaendelea humu nchini. Na kufikia sasa kiongozi aliyekuwa anaongoza mrengo wa upinzani Rigathi Gachagua hayupo Kenya kwa takriban miezi miwili, siku 60, kwa sababu aliweza kwenda katika taifa lile la Marekani, na akirejea atarejea kivipi? Sasa ndivyo tutakuwa tunachanganua kwa undani, kwa sababu mrengo wa upinzani utaenda kuwa na nguvu zaidi pasipokuwa na Rigathi Gachagua. Ama Rigathi Gachagua ndiye alikuwa engine. Uchanganuzi huo nitauleta hapo baadaye. Kwa sasa nafikisha hapo. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufa pale chini kimeandikwa subscribe. I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip on this YouTube platform, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours. Let's meet in the next video, ladies and gentlemen. Be blessed by our Supreme Being, Whole of Heaven. Bye bye for now.